Mungu tusaidie. Kuna wasichana wamechoka, wanataka kuolewa na wazee wakicheka kama wanalia, wakitembea kama wanacheza step. Watulize.
What's poppin' everybody? Mimi naitwa Isaac Meryz, hii ni Let's Gospel. Thank you for watching as more as you can. Na nikukaribishe tu tena leo tuko na mzee wetu Hananja JR ama JNR. Yuko hapa na kama kawaida yetu ni kukuletea zile trending story ambazo zinapatikana huko mjini Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia zile trend ambazo zinakuwepo mjini YouTube tunazisababisha hapa. This is what is trending on Instagram. Na leo nimeamua tucheke kwa pamoja. Always tunafahamu kuhusiana na ukarimu wa Pastor Hananja, ucheshi ambao unatupelekea kucheka kila ambapo tunamuona. Na leo nimekutana na hii clip ambayo ina trend by the way, ikimuonyesha Pastor Hananja akiomba, lakini akiombea hasa mabinti ambao kimsingi bado hawajaolewa na wanatamani kuingia kwenye ndoa. Na kilichowachekesha watu zaidi ni kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akiomba. Kila siku kuna exclusive mpya ya uchekaji mpya kutokana na maombi yake. Ni kama utani, lakini ndo anamaanisha hivyo. Yaani he make you smile, he make you laugh na vitu kama hivyo. Sasa wale mabinti ambao wametamani kuolewa na wazee ambao wanatembea kama sio wanaendesha baiskeli na vitu kama hivyo wamehusika. Huyo hapa ni Pastor Hananja. Thank you for watching as much as you can. Do not forget to subscribe on our YouTube channel kama bado hujafanya hivyo. And thank you guys. I love you so much. Mimi naitwa Isaac Meryz. Call me I am on Instagram, Facebook pamoja na Twitter.
Ngoja nikuombe Baba katika jina la Yesu. Yapo mambo mengi yametuchosha. Wakati mwingine hata kuimba kwaya tumechoka. Tunaimba kama sura zimelamba ndimu. Mungu tusaidie. Kuna wasichana wamechoka, wanataka kuolewa na wazee wakicheka kama wanalia, wakitembea kama wanacheza step. Watulize hao wasichana. Wapo waliochoka kusoma, sio wanataka wakauze chips. Wana mipepo hawataki kusoma. Wapo wana wachumba wengine 11 kama Serengeti Boys, toka kwa jina la Yesu. Kuna wengine wana uchumba miaka 5 kama wanasomea udaktari, hata amesahau namba ya simu ya mchumba. Toka. Tumechoka, watoto hawasikii. Tungeulizwa kabla ya kuzaliwa tungekikataa hicho kitoto. Kimetuchosha, kinakula madawa, kinatuibia. Mungu tutie nguvu. Kuna mahali tumefika tumekata tamaa hata kuja kusali, tumechoka. Kuna ibada zinaendelea muda mrefu mpaka tumesahau somo limeanzia wapi. Baba tusaidie kwa jina la Yesu. Wengine wamechoka kwa kuumwa, anatamani kufa afi mtu hapa. Tumechoka na madeni mpaka tunaogopa kupokea simu. Tumechoka, wengine hatuna simu za zamana, tuna visimu vimepigwa na babendi kama imepata ajali simu. Mungu tusaidie, tumechoka na maisha. Tusaidie Mungu. Tukutazame wewe, tutazame matatizo. Tutazama matatizo utakata tamaa. Upo Yesu unajua safari yetu ya maisha. Tusaidie, usituache. Neema yako yatosha. Katika jina la Yesu, amen. Hata maombi yanakuwa burudani. Sio maombi yanakuwa kama ugomvi na kuchomoa, unanichomoa wapi? Amen. Jamani mbarikiwe jamani.